Nataka kusema kwamba ukimwi upo kwa wingi.
Ukimwi upo ndio, sio kivile, lakini upo.
Mtazamaji wa Global TV, hapa ninaye mama hapa, atatuambia tu jina lake ni nani, lakini kubwa zaidi tunakwenda kupiga naye story kuhusiana na kati ya kijana wa kiume na kijana wa kike hivi sasa, nani anaathirika kwa wingi kwa janga hili la ukimwi? Nasema haya kwa sababu ninaamini kwamba ukimwi ulianza miaka kadhaa iliyopita, lakini watu wameendelea kupoteza maisha. Lakini kwa leo Global TV ninataka kuangazia hivi, ni kati ya mtoto wa kiume au wa kike au mwanaume au mwanamke, yupi anaathirika na ugonjwa huu wa ukimwi kwa kiwango kikubwa? Inawezekana huyu asiwe ni mtaalamu, lakini kwa namna moja ama nyingine anaweza akawa anafahamu kuhusiana na haya mambo, kwa sababu ugonjwa wa ukimwi ni ugonjwa ambao umechukua miaka kadhaa hapa nchini. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mtu anaweza akaelewa tu kwa namna moja ama nyingine. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Kwema sana.
Salama kabisa.
Unafahamu ugonjwa wa ukimwi?
Ndiyo.
Hebu tuambie ugonjwa wa ukimwi namna unavyoufahamu.
Ugonjwa wa ukimwi ni ugonjwa ambao unapunguza nguvu za mwili, kinga za mwili, yani unapunguza kinga za mwili.
Na ugonjwa huu ulianza kuufahamu miaka ya lini?
Mimi nilianza kufahamu tangu mwaka 84. Ndio nilisomea Kiteto kuhusu mambo ya kuhudumia wagonjwa manyumbani. Sasa hivi tunasema walengwa, lakini enzi hizo ilikuwa ni wagonjwa manyumbani.
Anazungumzia habari ya ugonjwa huu alianza kuona au kusikia mwaka 1984. Ni muda mrefu kidogo, na leo tunazungumzia habari ya mwaka 2021 hivi. Hivi kipindi kile ulikuwa unaitwa ugonjwa wa ukimwi au kulikuwa na jina lingine tofauti?
Hapana, ulikuwa unaitwa tu ugonjwa wa ukimwi.
Juliana, ni ugonjwa gani?
Juliana ni ugonjwa ambao ulikuwa unaupata unakufa haraka haraka, na walitoa na mashati yake yameandikwa Juliana.
Na ugonjwa huu chanzo chake kilikuwa ni nini kwa maana ya Juliana?
Juliana, ugonjwa huu ulikuwa sijui hata unaambukizwa na nini. Mimi niliupata tu kuelewa kwamba Juliana unaumwa muda mfupi unakufa.
Sasa hivi ukijaribu kuangalia ugonjwa wa ukimwi, kipindi hiki na kipindi kilichopita ni tofauti kidogo, kwa sababu kipindi kile tulishuhudia watu walikuwa na harisha waliokuwa wamepata ugonjwa huu, na kulikuwa na hali tofauti kabisa na sasa hivi. Sasa hivi unaweza kukuta mtu ni mnene kabisa, afya yake njema, lakini unaambiwa ana ugonjwa huu na hatimaye anakufa. Sasa tofauti ya kipindi hiki na kile cha nyuma ni tofauti, unaweza ukathibitisha hilo?
Ndiyo, kwa sababu wakati ule mtu alikuwa anaumwa ukimwi, anaharisha, anatapika, anakwenda hospitali, anatundikiwa madripu, muda mfupi anaishi, anakonda, anakohoa, anaharisha mpaka anakufa. Lakini ilitokea kipindi sasa serikali iona watu wanaisha sana, wakaleta dawa zinaitwa ARV. Kwa hiyo zile ARV mtu ukishaonekana tu ukipima unapewa seprini, unapewa hivyo vidonge vya ARV, unaongeza siku zako. Kwa hiyo ile ilikuwa watu wanakufa wanakonda sana. Sasa hivi we mwenyewe ukiamua tu kunywa dawa unaishi kuliko hata wengine watakufa na malaria, lakini wewe utaendelea tu kuishi kwa muda mrefu. Lakini zamani walikuwa wanakufa kwa muda mfupi. Sasa hivi wanaendelea. Hata ukikuta mtu mnene huwezi kumwamini kwamba anavyo, kwa sababu anatumia zile dawa kwa usahihi, na tunawapa elimu jinsi ya kutumia zile dawa na kujikinga na maambukizi mapya.
Sasa hivi ukijaribu kuangalia ugonjwa huu wa ukimwi ni kama vile athari zake ni kubwa, na wakati mwingine unaweza ukaona wengi wa vijana wanapoteza maisha zaidi kuliko hata wanawake. Unaweza ukasema ni kwa sababu gani hali hii inajitokeza?
Hawa wa vijana, unajua vijana na wasichana ni wanaathirika kwa urahisi sana, lakini kwenye kufa Wanaokufa zaidi ni vijana, kwa sababu yeye akiwa navyo, tukimwelimisha usifanye mapenzi tena na mtu mwingine, kwa sababu utafanya zile nguvu ziwe kinga zishuke sana mwilini, utakufa kwa haraka. Wanasema haiwezekani. Kwa hiyo wao wanafanya kwa ajili ya kuwaambukiza wengine ili waende wote. Wanajua ukimwi hauna dawa, ila una dawa za kupunguza makali. Kwa hiyo wanafanya ndio wanaenda zaidi kuliko wasichana.
Wakati mwingine wanasema ni kufubaza, eh?
Vinafubaa vile vidudu kama hapana, vinafubaa tu, havifi vile.
Sio kuua vijidudu. Wakati huo unafanya hii kazi ya kutoa elimu inayohusiana na masuala haya ya ukimwi, kuna shule maalum ulienda kusomea kwa ajili ya kusaidia hilo, au ilifika tu mahali ukaguswa ukapata ABC na hatimaye mpaka leo unafanya hii kazi?
Mimi niliguswa kweli, lakini mara kwa mara huwa naenda semina Babati, nimeenda semina Morogoro, nimeenda semina Iringa kwa ajili ya kupata nini, elimu jinsi ya kuishi nao watu, jinsi ya kuwahudumia na jinsi ya kutoa elimu ya afya kuhusu maambukizi ya ukimwi.